Eh, eh.
Karibu customer. Eh, kuuzia nini?
Mi naitwa Spati Muruya kutoka Bungoma.
Eh.
Nimekuwa na shida sana.
Aha.
Wakati napatana na msichana nikimnajisi anapata mimba. Yaani nimekuanga na shida hata ukifuatilia Kenya nimepea wasichana karibu milioni 10 mimba. Sasa niko na watoto wengi Kenya mzima.
Milioni 10 yote.
Sasa nimekuja unisaidie haki.
Kitu yenye naweza kusaidia nayo. Kwani kuna mwenye umepea mimba saa hii? Kuna mwenye umelala na yeye juu?
Ah, mi nilikuwa na Chusi jana nimepeana mimba, siku ingine pia nilipeana mimba, imekuwa kazi sana.
Sasa
Sasa mi nimekuja niseme unipe nini dawa ya nini ya kuzuia kupeana mimba ya family planning.
ya mwanaume.
Mwanaume unaona wakati nalala na msichana niburutike tu, lakini siwezi mnajisi mimba.
Customer, hakunanga dawa ya mwanaume ya kuzuilia mimba. Yenye tu naweza kupea kuna hii Femiplan na P2.
Mm. Mhm.
Unaona hizi ni za wanawake.
Eh.
Ukienda ukipea huyo ndio mwenye unasema umelala.
Ah, ah, mdemu na mimi nina najisingi wasichana wote kwa hii dunia. Mimi nimetaka dawa ambayo inanizuia nikilala na msichana siwezi mpea mimba.
Eh, customer, hapo
Mimi nimeshindwa. Sasa watu wanalia wanalia. Sasa nimewekwa paka billboard Nairobi.
hapo siwezi kusaidia.
Ati oh, kijana ambaye amepeana wasichana milioni 10 ndio huyu.
Eh.
Ni mimi. Sasa mimi nimekuja tu nipe dawa ya kuzuia kupeana mimba.
Eh, hapo kuna shida juu sisi hatunanga hiyo.
Mm.
Hakuna dawa ya wanaume ya kuzuilia asipate mimba.
Madam, usikuwe hivyo.
Labda dem tu akunywe P2.
Ama uko na connection na hawa mama.
Sina connection. Sasa connection gani?
We ndio peke yako umepaki, ningekuwa nimepita na we pia.
Sasa tena unataka kupita na mimi?
Madam, nikuje.
Ukuje ufanye nini?
Huko tu.
Si mimi nimekwambia nikuuzie hizi uende upee huyo dem mwenye umepea juzi
Hapana, si demu, nimekuambia mademu. Hata kama ni kama sisaidiki basi wache ikae.
Oh, madem ni wengi. Sasa unaona utasaidika hapa. Hatunanga kaa hizo. Dawa ya mwanaume hatuna.
Basi funga basi.
Customer, unaniambia nifunge.